Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mashekhe waliokuwepo hapa kwangu mimi nawaona ni shaki silah lahum sima tumayizuhum, lakini walwardu yamtazu bisima ani salami. Mashekhe waliokuwemo hapa ni wenye silaha ambazo ni tamu na had zilizokamilika zenye makali, kusudia kwamba silaha zenyewe ni ulumi ambayo inaweza kumwokoa mwanadamu kutokana na kila aina ya tabu na misukosuko. Na ukiwatazama lahum sima tumayizuhum, wana alama ambazo zinazowapambanua. Na mimi ni assalam mbele yao, na wao ni wirdu, walwirdu yamtazu bisima ani salam. Lakini kwa baraka zao tutabaruk kama tulivyotakiwa kusema, tukumbushaneni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku alipozongwa na akalaumiwa sana babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, alipompa jina la Muhammad, wazee wa Kikuraishi walipompa tabu wakimuuliza, lima samaita bismi alladhi lam yakun li ahadin min qaumik, kwa nini umemuita kwa jina ambalo halijakuwepo kwa yoyote kwa watu wa jamii yako ya Makuraishi ambao ni Makuraishi? Akasema, arju an yuhammidahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kulluhum, nataraji watamsifu sana sana watu wa mashariki na watu wa magharibi wote. Tufahamu Muhammad ni ismu mafuulu ya Hamada, na Hamada ni binau ya takthir, binau yake ni ya takthir, kwamba mwenye kusifiwa sana. Kwa munasaba wa jina hili huwezi kujizuilia kumsifu Mtume. Tuseme tena, hata kama humtaki Mtume na hata kama humpendi, itatokea mahala tu lazima moyo utatengeneza inswafu. Unajua kilichofichika ndani ya moyo, ma khamara alqulubu yaluhu fil jawar ala aljawarihi atharuhu, kile ambacho nyoyo zimeficha kwenye viungo kitadhihiri tu. Nikae nikupe mfano wa mtu mmoja anaitwa Johann Goethe, ambaye hakuwa na sababu ya kumsifu Mtume Muhammad, hakuwa na sababu ya kuhuisha mwenendo wa Mtume Muhammad. Kwanza ni Mjerumani, halafu ni katika wale Wajerumani wanaoambiwa kwamba ni genius, mtu mwenye akili nyingi. Lakini alipomsoma Mtume Muhammad, tena kwa kumkariri kariri mara kwa mara, ilidhihiri hayo maneno kwamba mastudia fi ghaibi sarairi dhahara fi shahadati dhawahir. Ibn Ataillah Sakandar katika Al-Hikam yake, kwamba yale ambayo yamejificha katika ghaibu huwa yanadhihirika nje, huwezi ukaficha. Ikadhihirika vile alivyomkubali Mtume Muhammad. Akaandika mashairi. Katika yale mashairi akamfananisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mkondo wa maji.
Almighty eternal stream flowing continuously, kwamba akamfananisha na mkondo wa maji ambayo unatiririza maji milele na haukauki huo mkondo, bestowing love and mercy. Huo mkondo unaleta rehma kwa wanadamu, lakini unaleta mapenzi kwa wanadamu. Tena akasema kwa wanadamu wote, on whole mankind, kwa wanadamu wote. Huyu kamfanya Mtume Muhammad katika uhai ni kitu muhimu sana kwa yoyote ambaye atakayesuhubiana na Mtume, kasuhubiana na jambo na mtu ambaye atakuwa ni bora katika uhai wake. Lakini ukimsoma huyu Mjerumani ni kama vile kaijua ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni bora kwenu na umauti wangu ni bora kwenu. Ndugu zangu, niwakumbushe kitu kwamba siku zote kamaluddin yurithu tamama neema, ukamilifu wa dini unaleta utimilifu wa neema. Ukiona dunia haina neema, dunia inakosa kheri, fahamu kwamba hakuna kamaluddin, ukamilifu wa dini. Lakini unaposema kamaluddin ni kamalu musahabati rasul, ukamilifu wa dini ni ukamilifu wa kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni kama vile kusema kamalu musahabati rasuli yurithu tamama ni'ma, utimilifu wa kusuhubiana na Mtume Muhammad unaleta neema iliyokuwa kamili. Na haya maneno ni maneno ya Mungu katika jambo ambalo usipokuwa makini unaweza ukasema hii ni shirki, ni kumsuhubisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uhai tuliokuwa nao, kwamba mtume ni muhimu kwenye uhai wetu. Haraka haraka sa shirki tayari jamaa wale. Lakini ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mahalu shahid. Enyi ambao mmeamini, muitikeni Mwenyezi Mungu, lakini mumuitike na nani? Na mtume. Idha da'akum, pindi wawili hao watakapokuiteni, kuiteni kwenye nini? Lima yuhyikum, kwa yale ambayo yatakakupeni uhai, yatakakupeni uhai. Sasa Mtume Muhammad kwani yeye ni muhyi, anahuisha mtume, lakini Mungu kamweka kwamba ni muhimu katika uhai wa wanadamu. Ingetosha Mwenyezi Mungu aseme muniitike mimi Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo atakayokupeni uhai uliokuwa mzuri, lakini akamfanya Mtume Muhammad ni masdari ya uhai. Innal haya yumbitu al-azhara fil akam. Hapa alhaya ni Mtume Muhammad. Huwa mvua maji yanaotesha maua mazuri juu ya kilele cha mlima, si kawaida kwenye kilele cha mlima juu alafu kukaota, lakini maji yanaweza akaotesha. Ni kwamba ukisuhubiana na Mtume Muhammad, lile ambalo haliwezekani katika uhai wako litawezekana. Ndio maana yule bwana akasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam is like almighty eternal almighty stream flowing continuously, ni kama mkondo wa maji ambao unatiririka siku zote, haukauki. Lakini sio hivyo tu, bestowing mercy, love and mercy on whole mankind, na ambao kazi yake unaleta rehma na mapenzi kwa wanadamu wote. Hii tu kukiri huu Johann Goethe ambao ulimwengu ana falsafa, kafa mwaka 1882 32. Ulimwengu ana falsafa, katika wanafalsafa wenye heshima kubwa haswa katika nchi ya Ujerumani, huwezi kumtaja Johann Kuacha kumtaja Johann Goethe, lakini kamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa saa hakika ya Mtume, ajabu ya Mtume huwezi ukamficha ndani ya moyo. Yale mahaba, mapenzi ya Mtume ya kumpenda Mtume yalivyokuwa yanaelezwa, ni kwamba lazima yatadhihiri, uwe unampenda Mtume au humpendi. Arju an yuhammidahu ahlul mashriq wa ahlul maghribi kulluhum, nataraji watamsifu sana watu wa mashariki na watu wa magharibi. Watu wa magharibi ndio hawa kina Johann Goethe, na watu wa mashariki ni watu wa dola ya Kipeshia. Kuna aliyemsifu Mtume Muhammad kama Imam Bukhari, ile kutetea mpaka mazungumzo ya Mtume Muhammad kwamba yawe sahihi, yule ni mtu wa mashariki yule Imamu Bukhari wa mji wa Bukhara uliokuwepo huko Uzbekistan, Tirmidhi huko Uzbekistan, Imamu Muslim wa huko Nishapur Iran. Wote huao ni watu wa mashariki, watu wa Persia, lakini wamemtambua na wamemtetea sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wito wangu kwa nafasi yangu, mchango wangu kwa leo ni kwamba tufuateni yale maneno ya Ahmad Shauki wakati anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, qaulun karimun anta qailuhu tuhyi alquluba wa tuhyi mayyita alhimam. Maneno matukufu unayoyasema Mtume huwa yanahuisha nyoyo na yanahuisha hima zilizokufa. Kwa maana hiyo, tuanzeni mabadiliko ya kuishi na hadithi za Mtume Muhammad. Tuanze na hii hadithi al-Mukhtar, al-Islamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-janna illa nadhif. Ayatul munafiki thalatha idha hadatha kadhaba. Hivyo kwamba tufuateni hatua kwa hatua hadithi za Mtume Muhammad, tuishi nazo hizi hadithi za Mtume, tutaishi vizuri katika hii dunia, tutapata tamamu neema, kama tulivyosema, kamalu musahabati rasul ndio kamalu din, utimilifu wa kusuhubiana na Mtume ndio ukamilifu wa dini, na ukamilifu wa dini yurithu tamama neema, unaleta neema iliyokuwa kamili. Nimetabaruku tu kufuata amri, nikijua imtithalul amri khairu min sulukil adab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.